Na Alfred Rotich amechukua usukani rasmi kama askofu wa jimbo Katoliki la Kericho.
Rotich aliyewahi kuhudumu kama askofu wa kijeshi humu nchini amejaza pengo lililoachwa wazi na Askofu Emanuel Okombo aliyestaafu mwaka jana baada ya kutimiza umri wa miaka 75.
Martin Kosgey alihudhuria hafla ya kusimikwa kwa Askofu Rotich na hii hapa taarifa yake.
Maelfu ya waumini wa Kikatoliki walikongamana katika uwanja wa Kericho TTC kushuhudia mwamko mpya uongozi. Alfred Rotich akisimikwa kama askofu wa tatu wa jimbo la Katoliki la Kericho na kupokezwa mamlaka na mtangulizi wake Askofu Emanuel Okombo. Uteuzi wa Rotich ulitangazwa na Papa Francis mwezi Disemba mwaka jana na kuwasilishwa kwa baraza la maaskofu nchini na mwakilishi wa Papa Askofu Mkuu Bert Van Megen. Ibada ya misa na hafla ya kumpokeza mamlaka Askofu Rotich iliongozwa na Askofu Martin Kivuva wa jimbo kuu la Mombasa, Askofu mkuu wa jimbo la Kisumu Philip Anyolo ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa Kikatoliki nchini alikuwa askofu wa kwanza wa Kericho. Sherehe za leo zilihudhuriwa pia na viongozi kutoka bonde la Ufa akiwemo naibu wa rais William Ruto. Askofu Rotich alikuwa askofu wa kwanza kusimamia kitengo cha wanajeshi nchini na kustaafu akiwa katika kiwango cha kanali mwaka 2016 baada ya kutimu umri wa miaka 55. Askofu mpya akitoa hoja zake alipochukua usukani.
Devolution in a sense is a gift to us.
Martin Kosgey, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kericho.